Hall and what to expect. Remember, at the moment, there is some uncertainty. Will boxing be at the Olympics or not? He'll be telling us about that. And aside from that, also, we'll be talking to Jeff Mogire, who is at Dagoretti. He will be telling us what is happening at the five-star tournament in Dagoretti. Remember, it's an annual tournament that takes almost 1.5 months before the final is known. Aside from that, we'll be previewing some of the young stars that we have in the world of football. But before we go into all that, I want us to begin with the Nairobi City Marathon. Now, it was held this morning and Davis Mberia was there. And let's get into the lowdown of what transpired this morning. Davis.
Well, thank you very much, my colleague Robinson Okenya there in studio. Actually, today here at Nyayo Stadium, it's a beehive of activities where the second edition of the Nairobi City Marathon is going down. And some minutes ago, the full marathon of 42 kilometers, both men and women, has just finished. And just to go through the results, just to tell our viewers what actually went down this morning, where in the men's race, I will start where the Elgeyo-based Marakwet athlete, who is actually Robert Kipkemboi, emerged the winner in 2 hours and 8 minutes in 42 kilometers men race. Actually, in 42 kilometers women race, Naomi Chebet emerged the winner, clocking 2 hours, 23 minutes and 33 seconds. Remember, the winner of the 42 kilometers men's and women race will actually bag 3.5 million shillings. The second position will also walk away with actually 2.2 million shillings. Then the third place will actually bag 1.5 million shillings. Remember, actually, this is the second edition, and also more than 6,000 participants have also thrown here at Nyayo Stadium just to participate. And actually, talking about the winners right now, I'm being joined by the winner in the women race, who is Naomi Chebet, just to share with us how was the race and how does she feel winning this race. It is her first actually race this year, which is a long marathon. Thank you so much. Robinson, you will allow me to switch back to Swahili language. Shukran sana Naomi, na kongole zaidi kwa mbio za leo. Zimekuwaje upande wako?
Kwa majina naitwa Naomi Chebet. Mbio ya leo imekuwa sio mbaya, course imekuwa pia ni mzuri na weather imekuwa mzuri.
Nini kilifanya ukashiriki mashindano haya ya mbio za Nairobi City Marathon?
Sijawahi kimbia mbio yoyote Nairobi hapa. Nikasema leo acha nijaribu hii, nisikie weather ya Nairobi kama ni sawa na zingine. Lakini nimejaribu na nikawa mshindi, pia nimeshukuru sana. Tangu kuanza sijakuwa kwa kundi yeyote mpaka nikakuja nikaingia kwa second group. So first group ilikuwa imeshaenda kabisa. Wakati tulifika second group tulikuwa tumeenda sana, nikatoka tu na nikajaribu nikastua hivi, tukapangana, then nikajipata nimeingia kwa first group pia kwa 32 kilometer. Then nikatoka, sikukaa hapo kwa penye first group walikuwa, nikapita nikaenda.
Mashindano haya yanakuandaa kwa ajili ya mashindano yepi? Unalenga sasa kushiriki mashindano yepi baada ya hapa Nairobi City Marathon?
Kwa sasa sina mashindano yoyote. Sorry. Juu tuko kwa off season sasa, maybe mpango itatokeleza baada ya hii.
Unafanyia wapi mazoezi?
Mazoezi yangu nafanyia Iten Elgeyo Marakwet County.
Kwa wanariadha lazima uwe na yule ambaye unamwangalia zaidi. Ni Eliud Kipchoge ama ni yupi mwanariadha ambaye unaangalia zaidi kwa mbio hizi refu?
Ni wanariadha wenye nawaangalia ni wengi sana, hata sitaweza kuwataja. Wale tu top athletes wao wananipeanga morale sana.
Pesa ambazo unaenda kupokea hapa ni pesa nono, shilingi milioni 3.5. Unapanga kufanyia nini?
Mambo na pesa haina mpango. Wakati umepata pesa ndio utajua mpango sasa, lakini saa hii huwezi ukapanga anything.
Mashindano ya nje ya nje unapanga kushiriki yapi mwaka huu?
Hapana, bado sijapangiwa.
Shukran zaidi. Na kwa Wakenya unawaambiaje?
Wakati poa.
Wakati poa. Bila shaka mtazamaji, allow me Robinson now to switch back to the English language. That was Naomi Chebet, who was the winner in the 42 kilometers race here at Nyayo Stadium. And right now, I'm being joined by the 42 kilometers men winner. Will just share with us how was the race. It is the first time he is winning. Thank you so much. Kongole zaidi kwa ushindi hii leo. Unahisi vipi kwanza?
Nimefurahi sana. Yeah.
Mashindano yalikuwa kwaje?
Mashindano ilikuwa poa, tuling'ang'ana mpaka nikajikaza kufika kilomita 36, nikajaribu kutoka kusukuma kidogo, nikaona mwili inasonga. Yeah, ndio nikajipata nimeenda na nimekuwa mshindi. So nimefurahi kuwa mshindi wa leo. Yeah.
Je, ni mara yako ya kwanza kushiriki mashindano haya ya Nairobi City Marathon?
Ni mara yangu ya kwanza kushiriki hii mbio ya Express. So ningakimbia last month but siku make. Nikasema wacha nijiandalie kukocha nikimbie hii. Na leo imekuwa bahati yangu, so nimefurahi sana. Yeah.
Ukiingia hapa ndani wengi walikuwa wanamwangazia bingwa mtetezi Misoi. Kwako pakubwa hili lilikupa tatizo ukianza mashindano haya?
Enyewe ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu yeye alishikilia base. Yeye ndio alikuwa anachunga base ndio watu wasitoroke. Lakini vile tulifika 36 tukajaribu kusukuma kidogo. Ndio ikakuwa bahati yangu. Ndio. So kila mtu na bahati yake. Na mazoezi ya mtu inategemea leo na kesho si sawa. Si sawa kila wakati.
Baada ya hapa unaenda kushiriki mbio zipi mwakani?
Baada ya hii naenda kupumzika kidogo, alafu nirudi mazoezi. Nikuje nione nini inafuata next. Ndio.
Shukrani zaidi kwa kuungana nasi kwenye KTN News na kila laheri kwa mashindano yako yajayo.
Asante sana.
Asante. That was actually Robert Kipkemboi just sharing with us how was the race, saying that stiff competition. Of course, he was coming in knowing the defending champion will take the day. However, he put that aside and actually went on to win the 42 kilometers men race. As I said, there is also 10 kilometers men race and women. There is also actually 21 kilometers men and women race. Remember, this is the most expensive race in the continent. And just to talk, come, kuja tu, just to talk one of the participants who was in, utanieleza tu jina lako, ulishiriki mashindano ya kilomita ngapi na mashindano haya Nairobi City Marathon unayaonaonaje?
Okay, ya kwanza naitwa Vincent Kipkirui toka pande wa Bomet. Nimeshukuru sana kukuja huku Nairobi. Ni mara yangu kwa kwanza kukimbia kwa expressway. Sijaipanda ghorofa juu, nimefurahia nimepanda leo. Na nimekimbia 10 kilometers. Haikuwa rahisi lakini nimekimbia hadi nimemaliza bila kusimama.
Umemaliza nafasi ya ngapi?
Mimi hata sijui lakini nimekimbia, sijui sasa hata itaandikwa lakini nimekimbia. Najua tu nimeshika namba mzuri hapo mbele.
Nini kilikupa motisha kushiriki mashindano haya na kujisajili?
Unajua naonanga wanasema wakale wanaenda huko ng'ambo wanakuwa kwanza. Sasa nimesema sinijaribu leo nione kama naweza kuwa kwanza. Nimejaribu lakini sasa shida ilikuwa mara ya kwanza. Place ya kwanza watu walikuwa wamejaa hivi. So kupenya kwenda mbele ilikuwa ngumu. So unajua mtu akishapenya mbele unaweza pata morali ya kukimbia kabisa kutangulia. Lakini sasa mimi nilikuwa katikati, so kupata huko mbele naona watu wameenda mbele. Sasa inanifanya hadi inakuja huko nyuma pole pole, najaribu kupenya kwenda mbele. Lakini nimefurahia kabisa, nimeenda hadi huko mbele. Nimemaliza. At least mara yangu kupata hii inaitwa aje?
Hiyo ni medali hiyo.
Hii ni medali. Sasa nashukuru sana.
Ya kushiriki.
Ya kushukuru, nafurahia kabisa nimepata hii. Alafu niko na uondo. Kina CS walikuwa. Alafu alikimbia alikaribu na sirai, lakini usiambie mtu. Karibu na sirai, lakini mimi siku sirai, nilimaliza bila kusweat, unaona? Sija sweat kabisa. Yaani niko sawa sawa kabisa.
Thank you very much.
Robinson, that was one of the participants just sharing with us. Of course, he's saying this was the first time he is actually competing in this Nairobi City Marathon. He's among 6,000 participants who actually thronged here in the morning just to witness and participate in this second edition of Nairobi City Marathon. Back to you, Robinson Okenye.
Thanks a lot. That is Davis Beria, who was